Utafiti uliofanywa ni kwamba kati ya biashara 10 zinazoanzishwa kwa mwaka mmoja, 5 huwa zinafeli, ikiwa inamaanisha kwamba nusu ya biashara zote ambazo zinaanzishwa ndani ya mwaka mmoja, biashara hizo lazima zitafeli. Kwa mfano zikianzishwa biashara 20, 10 zitafeli, alafu 10 zingine zitafanikiwa. Sasa unajua tunapoanzisha biashara au mtu yeyote anapoanzisha biashara yoyote, lengo kubwa huwa ni kukuza ile biashara. Lengo kubwa huwa ni kuona maendeleo ya ile biashara anayoifanya. Sasa nataka nikupe statistics hapa iliyoanzishwa, iliyofanyiwa uchunguzi. Yaani ni statistics ambayo inaonyesha kabisa dhahiri namna ambavyo biashara nyingi zinakufa na nyingine zinaendelea. Sasa ukilijua hilo itakusaidia zaidi kufika mbali kwenye kile ambacho unakifanya. Kwa mfano wanasema kati ya biashara zinazoanzishwa asilimia 20 huwa zinafeli ndani ya miaka miwili. Asilimia 20. Kwa mfano zikianzishwa biashara 10, asilimia 20 ya biashara 10, maana yake tunakuja kuona biashara 2 zinafeli ndani ya miaka miwili. Kwa wewe umeanzisha biashara au ambaye unawaza labda kuanzisha biashara yoyote, inabidi ujifunze kujua ni vitu gani vitakavyokusaidia biashara yako kukua ili usiwe ndani ya watu, kati ya watu ambao biashara zao zitafeli kwenye hii miaka mingapi? Kwenye hii miaka miwili. Lakini asilimia 45 ya biashara zinazoanzishwa, maana yake kama ni biashara 100 zimeanzishwa kwenye mwaka mmoja, zimeanzishwa ndani ya miaka mitano, asilimia 45 ya hizo biashara huwa zinafeli. Maana yake asilimia 45 ya biashara 100 ni sawasawa na biashara 45. Kwa hiyo unaweza ukaona biashara 45 huwa zinafeli ndani ya miaka mitano. Kwa hiyo angalia unapoanzisha biashara yako, unatakiwa kujua, kuelewa upo katika kundi lipi. Inawezekana kuna biashara ambayo ulianzisha kipindi fulani ikafeli. Kwa hiyo unaweza ukaja ukajiona ukawa na tathmini ya kuelewa kwamba biashara yako ilifeli ndani ya miaka mingapi. Lakini pia anasema asilimia 65 huwa inafeli ndani ya miaka mingapi? Ndani ya miaka 10. Kwa hiyo biashara ndani ya asilimia 65, kwa mfano zimeanzishwa biashara 100, biashara 65 huwa zinakufa baada ya miaka 10. Kwa hiyo kama una malengo ya kuanzisha biashara, unatakiwa kujua labda biashara yako itakaa kwa muda gani, ni vizuri zaidi. Lakini asilimia 25 tu ya biashara ndizo ambazo huwa zinafanikiwa kufikisha miaka 15 na zaidi ya miaka 15. Kwa hiyo biashara zenye asilimia 25 tu kati ya 100, maana yake biashara 25 ndizo biashara zenye uwezo wa kufikisha miaka 15 au zaidi. Sasa sababu ya kukupa hii statistics haimaanishi kwamba biashara yako itafeli. Hapana, inakuonyesha huu uchunguzi uliofanywa, na huu uchunguzi ulifanywa kuanzia mwaka 1990. Mwaka 1990 walifanya uchunguzi huu wa kuonyesha statistics ya biashara namna ambavyo zinafeli. Sasa unaweza ukaona kama ni kuanzia mwaka 1990 biashara zilikuwa zinafeli mpaka sasa hivi. Kwa hiyo unaweza ukaona dhahiri kwamba unavyoanzisha biashara unatakiwa kuwa makini sana. Na endelea kuangalia video zangu, kuna sababu nimezozitoa, sababu 4 ambazo zitasaidia biashara yako kukua. Lakini pia kuna video nyingine nimeituma kwenye chaneli yangu inayosema kwamba uchunguzi mwingine uliofanywa unaosababisha biashara kufa. Uchunguzi mwingine uliofanywa ambao unasababisha biashara kufa. Kwenye ule uchunguzi wanasema kuna sababu ambazo ziko ndani ya uwezo wetu, lakini ziko sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Na sababu ambazo ziko ndani ya uwezo wetu za kufanya biashara yetu ifike hata zaidi ya miaka 15 ziko kwa kiwango cha asilimia 99. Kwa maana hiyo, unavyoanzisha biashara yako una uwezo mkubwa wa kuhakikisha biashara yako inafika mbali. Asante sana kwa kunisikiliza. Karibu tena wakati mwingine.